Bwana asifiwe. Nataka nimshukuru Mungu siku ya leo kupata nafasi katika kanisa la ACK Mlangenyi. Nimekuja kama mhubiri mgeni. Jina langu ni Reverend Steven Satale Norman, ni mchungaji wa Mwatate na pia ni archdeacon wa Mwatate. Siku ya leo tuko na ujumbe unaotoka kwa Mambo ya Nyakati wa Kwanza, mlango ni wa 4 mstari wa 9 mpaka wa 10. Maombi ya Jabezi. Jabezi akamlingania Mungu wa Israeli. Jabezi akawa chombo cha kuweka historia mpya ndani ya familia yao. Licha ya kwamba alizaliwa katika famili ya chini na akapewa jina Jabezi linalomaanisha shida na dhiki, lakini alipatana na Mungu na Mungu akabadilisha hatima ya Jabezi. Mambo matatu ambayo Jabezi alikabiliana nayo akiwa amezaliwa katika jamii ya Kiyahudi. Jabezi huyu kwanza kabisa anakabiliana na laana ya jina. Jina alilopewa lilimaanisha uchungu, lilimaanisha dhiki. Lakini Jabezi akawa kinyume na lile jina alilopewa. Jabezi anakabiliana na what we call family curse. There is no any special family in the world. Tunavyojua kila family iko na laana yake. Hata family ambayo Yesu amezaliwa, Yesu tukifuata ukoo wake ametoka kwa nyanya ya nyanya, the great grandparents ama grandmother wa Yesu. Taito anasema baba madafu ni Rahab the harlot. Hiyo ndiyo mashina ambalo Yesu anatoka. Na tunaona Daudi akiwa ametoka katika hiyo line ambayo ni line ambayo ilikuwa na laana ya usharati. Daudi ametatizika mpaka family yake ikawa na shida. Kachukua Bathsheba akamuoa Uria, kamzaa Solomon ambaye alichukua nafasi yake kama mtoto wake. Akawa na wanawake 700 na wale wa kando 300. Solomon akasema it is vanity. The same clan Yesu anazaliwa. Yesu akizaliwa katika huo ukoo anazaliwa kama the history maker. In the world you can be either the history maker, history writer or the history reader. Jesus make an history to bring restoration katika family yao. Biblia inasema mjini mwa mwana wa Daudi amezaliwa mwana, watu wakaanza kukimbia katika huo mji wa Daudi. Na huyu Jabezi tunamwona pia anachukua nafasi ya kubadilisha historia ya boma ya kwao. Haijalishi laana ambayo iko pale ndani ya familia. Uwe umezaliwa katika familia inayojulikana kwa ulevi, inayojulikana kwa usharati, inayojulikana kwa uwizi, inayojulikana kwa mambo ya polygamy, lakini Mungu amekuita uweke historia mpya ndani ya jamii hiyo. Jambo la pili, Jabezi alikabiliana na what we call family altars. Kisoma katika Waamuzi 6:22, Mungu anamwambia Gideon aende katika boma ya kwao akavunje madhabahu za kwao. Yako madhabahu yaliyoinuliwa na wazee wetu zamani, tukaunganishwa kule, kafara zikawa zinatolewa kule, sadaka zikawa zinatolewa kwa miungu, na madhabahu hayo mara nyingi yanainuka, yanaleta maafa, yanaleta uharibifu wa ndoa, yanapatia watu maisha ambayo sio yao. Lakini Gideon anaenda kwao kwenda kujitenganisha na madhabahu ya kwao. Hivyo Jabezi akakabiliana nayo kama vile Gideon alivyokabiliana nayo. Hasa Mungu amekuita, si wewe ukimbie kwenu nyumbani, si wewe uende ujifiche, ukae mbali, ukatae wazazi wako, ukatae ndugu zako. Mungu anakuita, there is a call here. Come back like Gideon. Stand as a Jabez. Uhakikisha kwamba historia ya boma ya kwenu imebadilika. Jabezi akaomba, akasema unilinde kwa mkono kwa watu wabaya. La tatu, katika dunia utakabiliana na watu ambao si wazuri, watu watakao kuwazia mabaya, watu walio na mipango mibaya, wengine wakitumia ushirikina, wakitumia uchawi. Lakini Biblia inasema katika Numbers 23:23, hakuna uchawi, hakuna uganga ndani ya Israeli. Uganga na uchawi unafanya kazi nje ya Israeli. Unapomwamini Yesu unakuwa kama chupa uweke mahindi ndani.
Ufunge, ufungulie kuku. Kuku zinaona mahindi, lakini uwezo wa kula yale mahindi hazina. Hivyo nataka tu niseme ya kwamba katika falme za kiuchawi dawa yake ni damu ya Yesu. Unapomwamini Yesu vifungo vinakatika. Si kwamba Jabezi alikuwa hana maadui, Jabezi alikuwa nao, lakini hawakumzuia kufikia hatima yake. Nataka nikukumbushe nikiwa ninamalizia ujumbe huu katika njia ya mtandao. Mtoto anazaliwa akiwa amekunja mikono namna hii. Kuna vitu ambavyo amekuja navyo amevishika. Kwa hivyo kuna vitu vyako ambavyo umekuja navyo umevishika mikononi. Msomi mmoja ambaye alizaliwa katika familia ya umaskini na akafa akiwa tajiri sana, anaitwa the late Dr. Myles Munroe. Katika kitabu yake ya Fatherhood na kitabu yake ya Power Vision, Munroe anasema ukitaka kugundua utajiri wa dunia hii, usiende South Africa mahali kuna mawe mengi gold, wala Congo Zaire, wala Libya na Nigeria na Saudi Arabia mahali kuna mafuta. Utajiri wa dunia hii uko katika cement yard. Kienda katika cement yard, kisimama hivi ukiangalia kwenye pembe, wamelala watu zaidi ya watu 3,000 pale. Lang'ata cement yard, Manyimbo, Baraka. Kiangalia pale, Munroe anasema 95% waliolala pale ni wale watu wamekufa hawaja achieve their goal. Myles anasema kuna mtu ambaye Mungu alimuita duniani awe na ng'ombe 20,000 katika ranch. 20,000 ng'ombe kwa ranch, lakini amekufa bila kuwa na ng'ombe moja. Kuna mtu ambaye Mungu amemwita alikuwa awe na maduka makubwa kama Nakumatt na Uchumi, amekufa bila kuwa na kioski. Kuna mtu Mungu alimuita duniani awe ameandika vitabu vimesomwa katika public university na institution kubwa kubwa, amekufa bila kuandika newsletter, even a bullet. It is my prayer this afternoon ya kwamba ulivyozaliwa navyo duniani havitashikiliwa na laana za kwenu, wala madhabahu, wala uchawi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, bariki mtazamaji na msikilizaji anayetusikiliza. Kumbuka kumsaidia ashinde, kama vile Jabezi alivyoshinda, yeye naye akashinde laana, akashinde madhabahu za kikwao, akashinde maroho ya kiuchawi, na yale aliyokuja nayo duniani akaweze kuyakamilisha. Mungu akubariki, Mungu akufadhili, Mungu akurehemu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.